Baba Pili, yani anataka kunifanya mimi ni kichaa. Baba yako anataka kunigeuza mimi ni kichaa. Inawezaje akamtuma mwanamke wake yani aje hapa, aje anisumbue? Huyu Hadija na akili timamu. Eti nilienda kwenye kampuni. Hiyo kampuni ilikuwa ni ya kwake ama ni kampuni? Mume wangu amechukua pesa akaenda akamfungulia kampuni. Pesa ambazo ulitakiwa wewe mtoto wangu na mimi mama yako tuweze kutumia. Eti Pili. Na wewe umekaa kama isembo, yani umekaa kama ijinga, hata huwezi kupambania haki zako. Ni mpaka umsubirie mama yako niende nikapigane vita vikali zaidi yako. Sasa nitasema nilizaa mtoto wa kiume ni nini? Ni wa nini? Mimi nilijua nimezaa simba lina nguruma. Lakini wewe sasa mgurumo badala kutokea tumboni unatokea hata sijui ni miguuni, sijui ni makalioni, hata sielewi. Sikiliza nikwambie Pili. Usiposimama imara, huyu baba yako atatuletea huyu Hadija hapa nyumbani. Na huyu Hadija akija hapa nyumbani sio mwanamke hata kidogo. Ni mwanamke ambaye amekuja kwa manufaa yake. Nakwambia tena. Nasema Pili,
Mama, mimi mwenyewe nimekutana na Hadija hapo nikamuuliza na kwambia amenitukana matusi ya nguoni mama. Yaani matusi aliyonitukana ni ya nguoni mamangu. Yule Hadija ningempiga vichwa vingi mamangu, sema tu kwa sababu sitaki sasa hivi ugomvi, nimeokoka. Nampenda Yesu, yani napambana na Yesu. Neno la Mungu linasema kwamba mama, samehe mara 7 70, na ndipo nilipomsamehe. La sivyo angenikuta enzi zangu mamangu, yaani ningekamata hiyo shingo nikanyonga. Tuliza ball mama, nimeshakwambia yule mzee tumalize, lakini mama hutaki. Angalia sasa, anatuletea watu wa kututawala. Mwanamke anapita anatandamka kila mahali. Hadija gani huyo? Hadija si yule nilimwokota huko Uswahilini nikamleta hapa. Ametembea na wanaume wangapi? Au baba anataka nimpe list bwana. Yaani hadi nashindwa kutamka vizuri kwa jinsi nilivyokuwa na hasira mama. Lakini Roho wa Bwana ameshuka ndani yangu anasema kwamba mama, nipunguze mawazo, anafanya kazi kwa ajili yangu. Lakini mama, bila kujituma mimi na wewe tukanyonga nyonga.
angalia na hili jinga. Yaani unataka niende gerezani sasa hivi? Niende gerezani na uzee huu. Halafu nikishaenda huko gerezani na uzee huu, ni nani ambaye atakuja kunitoa? Ni wewe utakuja kunitoa? Ama na wewe utashangilia sasa mama ameenda huko gerezani, ni bora hata ameondoka akatutolea kelele zake hapa. Unataka nimnyonge baba yako? Halafu hizo pale utakuwa umeleta wewe. Utanyonga babako kabla hujajua kama huyo babako hata amekuandikia urithi ama la. Kama amepelekea wote Hadija kwa sababu ameona ile makali wala tikisika tikisika babako naye huyo anaenda tu. Huyu babako ni mzima. Yaani watu walisema mzee akizeeka anarudi kama mtoto, lakini mbona mimi niko kama sijarudi kama mtoto? Lete nikuulize Pili. Yaani leo, yani kifua kimejaa kitu, yani kuna kitu hapa kinapanda juu na kushuka chini, kinapanda juu na kushuka chini. Yaani natamani, yani sielewi kabisa, sielewi. Yaani hey, ambaloi. Ngike.
Mama, nilikuwa nakutuliza kwa vitabu vya Mungu. Unajua hizo hasira ambazo uko nazo mamangu, wakati unajua kabisa kamfuniko kako ka pressure ni kadogo, yani ukikichokonoa tu kidogo mama yangu, pressure itaamka, utalala pale hospitali. Hizo pesa Hadija ataondoka nazo. Mamangu, sasa hivi ni kupunguza pressure. Sikiliza nikwambie, ni kumwagiza ule mzee vitu mpaka aeleweke. Yule si baba yangu mimi bwana. Sio tunamnyonga, tunamnyonga kwa mawazo. Ndio hivi inavyotakiwa mama. Yule ukimpiga tu stress atakufa hata kabla ya siku zake. Sikiliza nikwambie mama, hizi pesa tunatakiwa tuzipate. Na mama yule mzee bila kumfilisi. Sasa inabidi mamangu niingie katika uokovu kamili kamili. Mimi nina yule rafiki yangu msanii wa uokovu, naenda kumfuata mamangu, nataka nikafanye kazi kwenye kampuni ya baba. Na huyo baba, mama, yaani mimi nitageuka ni mlinzi wake shirikisho wa kuiba pesa, hata ukaa elewi. Na ndivyo tutakavyokula mamangu. Wewe unatakiwa uwe hapa nyuma, yani unarukaruka majoka huku ukinipigia kifua. Mama, tumeelewana ama tujaelewana? Manake mamangu na
Chiku, nimekuleta hapa uje umpende mtoto wangu. Nimekuleta kwa sababu nimeona kule unakokaa unateseka. Huwezi kufanya kazi kwa mtu ambaye anakutesa. Nimekuleta hapa, huyu kijana wangu ni kijana ambaye ni msomi. Ni msomi. Mke wake hana akili hata kidogo. Ndio maana nimekuleta hapa ili uje unisaidie kumlea kijana wangu. Najua unafanya kazi za nyumbani, najua unapenda watu, najua huyu kijana wangu muangalie vizuri. Hata kama leo sipo duniani, lakini najua kuna Chiku ambaye anamwangalia. Na ndio maana nimekupigia simu uje. Sasa hivi wametoka na huyo mwanamke wake, yaani kila wakati hata mwachi mtoto wangu akapumua. Hataki hata tukae na mtoto wangu tukae tuongee. Hataki. Yaani kila wakati anamfuata tu, anamfuata tu. Kana kwamba kuna kitu ambacho anataka kumwambia. Lakini ili mradi tu mimi mama yake nisiongee naye. Na unajua namna gani ambavyo nampenda kijana wangu Sebastian. Chiku, usiniangushe. Usiniangushe.
Mama, mimi sina tatizo. Mama, sina tatizo hata kidogo. Kama atanipenda, hata mimi nitampenda pia. Unajua kabisa mama kwamba mimi siwezi kumchukia na mimi nimejipanga vilivyo kuweza kumpenda. Mama, nashukuru kwa kuniwaza. Mama, huku ni pazuri, ni pazuri. Mama, mtoto wako ana pesa mpaka akaweza kujenga nyumba yote hii. Huyu mke wake anashindwaje kukaa na wewe mama? Mbona una roho nzuri? Mama, umekuwa ukitusaidia pale kijijini. Eh? Mama, anashindwaje? Ni nini ambacho kinachomfanya kwamba ashindwe kukusaidia wewe na kukusikiliza? Wewe ni mama mkwe bora kuliko mama mkwe wote. Mama, umenitoa kwenye shida. Nisikufiche mama yangu. Nilipokuwa nakaa kweli yule mwanaume alikuwa anipendi, lakini hapa najua kwamba nitakuwa nimepata sehemu, si ndio? Nimekupa mume, ni jukumu lako sasa kuanza kupambana na kumlea huyo mwanaume. Unatakiwa ufanye kazi mpaka mwenyewe mwanangu aseme kwamba kuna wanawake wanafanya kazi, asije kaone chiki mwanamke chake ambacho anakaa nacho. Kwanza hata kizai, yaani hata kizai hata kidogo, kimekaa tu hapa, kazi yake ni kula na kujaza choo, hakuna kitu chochote. Yani kimekaa na mtoto wangu, utasema mume wangu huyu mwanangu utasema alikuja kuhifadhi pambo huku nyumbani. Chiku, Chiku, changamka, changamka. Mimi nakupenda wewe na najua mimi na wewe tunaweza tukasaidiana na kusikilizana. Fanya vyovyote vile. Wewe najua ni mtoto wa Kiswahili, unaelewa. Fanya vyovyote vile, lakini nataka wewe uwe na huyu Sebastian, kwa sababu wewe nakujua vizuri. Hii takataka nyingine sijui imetokea wapi. Sasa tu nikamleta iti mtoto wangu akachukua. Na siku hiyo kwanza walipokuwa wanafunga harusi, unajua nilikuwa naumwa hoi. Wakasema tu watafunga harusi, nikawaambia sawa, nikajua ni kitu cha maana, kumbe ni takataka tu. Da Adija, leo umenipa chakula kizuri dada Adija. Yaani sijawahi kula kile chakula maisha yangu yote. Asante da Adija kwa kunionyesha mjini. Ndio maana mjomba da Adija alitaki kuondoka mjini. Yaani ukiliambia liondoke mjini, linang'ang'ania hapa mjini, alitaki kabisa. Kuna siku nimemwambia nakuja kumwambia da Adija, akasema kwani mira za mjini sizijui? Kwani mira za mjini sizitaki? Akakataa katu katu, hataki tena kuondoka mjini. Da Adija. Halafu pale li hoteli la bei ghali tumekula chakula kidogo, lakini sasa tumelipa mapesa mengi. Da Adija, si unakuwa unachezea sasa mapesa, unavyotoa mapesa mengi namna hii. Da Adija, sikiliza nikwambie da Adija. Da Adija, kule kijijini kwetu ukitoa mapesa kama ulivyotoa pale, yaani yale mapesa yote yanatosha kula hata mwaka mzima, lakini wewe umelipia chakula kimoja tu. Hata mdogo wangu na wewe jamani. Ah, hayo ni mambo ya kawaida huku mjini. Mara moja moja, sio kila siku unakuwa unapika unakula nyumbani. Siku nyingine unakula na huku nje, unaangalia ladha ya chakula cha nje kikoje. Utazoea tu mdogo wangu, wala hata usijali. Hata sisi sote tulikuwa kama wewe. Kwa hiyo usijali, mambo yatakuwa ni kawaida tu kwa upande wako, na hakuna kitu ambacho kitakuwa kipya. Umesikia mdogo wangu? Lakini kizuri ni kwamba nakuona sasa hivi unaendelea kuzoea maisha ya huku mjini, unaendelea kuzoea. Wewe achana na mjomba. Mjomba ana vimbwanga vingi sana, lakini usijali. Hata wewe pia ukiweka maisha yako vizuri na ukaacha kukurupuka, maisha yatakuwa mazuri kwa upande wako, wala hata usiwe na shaka na wala usiofu. Mambo yatakuwa mazuri tu, ni swala la muda. Kwa hiyo usijali mdogo wangu, mimi nakupenda na niko kwa ajili. Ina maana huyu bibi yangu ana matatizo gani? Mbona bibi yangu akija hapa dukani wateja hawaji? Ina maana wateja wanamwogopa au bibi yangu ana nyota ya biashara? Unajua nashangazwa sana, lakini kumwambia bibi yangu ukweli, Debora, nitaonekana sina adabu. Yaani bibi yangu akikaa hapa hatuuzi siku tatu. Bibi yangu ana mkosi gani? Ni nuksi gani ambayo yuko nayo? Lakini nampenda, ndio ambaye amenilea. Ama nizungumze naye, kwa sababu wateja wanamwogopa. Wanamwogopa kwa kitu gani? Mbona ni bibi mzuri, ana roho nzuri. Ama ni kitu gani ambacho wanakiona kwake? Nashindwa kuelewa kabisa, nashindwa kuelewa Debora. Kwa namna hii kweli hiyo hela niliyowekeza hapa itarudi? Mbona kama ile duka lina nuksi? Nikatafute kitu gani jamani niweze kutia katika ile duka? Ama ni hizi pesa sio salama. Hali imekuwa.